Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hotuba iliyoko mbele ya bunge letu tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitoe pongezi za dhati kwa waziri mwenye dhamana pamoja na manaibu waziri kwa kazi kubwa na nzuri sana wanayoifanya. Lakini pia pongezi hizi ziende kwa watendaji wa wizara na mashirika yote yaliyoko chini ya wizara hii, kwa maana kwamba tunajua bila wao utekelezaji wa ilani ya chama ni jambo ambalo ni gumu. Kwa hiyo tunatoa pongezi na jukumu letu sasa ni kushauri kwa yale maeneo ambayo tunaona kwamba yanaweza yakawasaidia kufanya kazi yao kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipekee kabisa naomba kwanza nitoe pongezi za dhati kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga, Injinia Ndumbaro, kwa kazi kubwa sana anayoifanya. Mkoa wa Tanga hususan wilaya ya Lushoto, Korogwe na Muheza ni za milima. Kwa hiyo mara nyingi sana barabara zinasumbua haswa nyakati za mvua. Lakini injinia huyo amekuwa halali na kuhakikisha kwamba barabara hizi wakati wote zinapitika. Mvua za mwaka jana zilileta mafuriko makubwa sana katika eneo la Lukozi, lakini ndani ya kipindi kifupi aliweza kutujengea daraja pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, lakini pia nitoe masikitiko kidogo kwa watendaji wa TANROADS hasa ngazi ya taifa, kwa sababu barabara yetu ya kutoka Mlalo kwenda Lushoto, lakini pia kutoka Mlalo kwenda Mng'aro hadi Malamba kule Mkinga, kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo tumekuwa tukiipanga katika vipaumbele vyetu kwenye RCC kwamba ifanyiwe upembuzi yakinifu, lakini pia ifanyiwe na usanifu wa kina. Lakini mara zote inapofika kwenye meza ya watendaji wa kitaifa, kwa maana ya Injinia Mfugale, walikuwa hawaipangii fedha. Kwa hiyo niombe sana kwamba barabara hii ni muhimu kwa sababu inaelekeza eneo muhimu sana la kiuchumi, haswa kwa mazao ya mboga mboga na matunda ambayo ndio uzalishaji mkubwa katika eneo letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nitoe mchango wangu katika eneo zima la usafirishaji, hasa usafirishaji wa anga. Kwanza kabisa kipekee nimpongeze sana mtendaji mkuu wa ATCL ndugu yangu Ladislaus Matindi. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana na kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba shirika hili linasimama, na pongezi hizi pia zimwendee rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ununuzi wa ndege hizi 8 ambazo kwa kweli zinafanya vizuri katika soko la ndani. Sasa tunataraji kuiona ikifanya vizuri zaidi ATCL katika soko la nje, kwa maana kushiriki katika ushindani. Tumeona hapa yapo maeneo kadhaa wameanzisha safari, lakini bado tunataka kuiona ATCL ikifanya kazi vizuri. Itafanyaje kazi vizuri? Kwanza ni lazima tuichukue, tusiiweke ATCL kwenye mikono ya wizara peke yake. ATCL lazima tuichukue kama ni mradi wa kimkakati wa nchi. Tuone kwamba nchi tunataka kwenda wapi na shirika hili la ndege. Utaona wenzetu wa mashirika kama ya Turkish, ya Uturuki, Rwanda Air na Qatar ya Doha kule, ni wameyaweka kama ya kimkakati, ni ya nchi nzima inayabeba haya mashirika. Kwa mfano ukifika pale Kigali leo, wanaitangaza Kigali kama kituo cha kibiashara cha mikutano. Kwa hiyo nchi mbalimbali tunaona kabisa kabisa katika forum mbalimbali za kimataifa wanafanya mikutano Kigali, lakini kwa kupitia Rwanda Air. Ukifika Doha pale Qatar, ni mji mkubwa sana wa kibiashara sasa hivi, lakini umechagizwa kabisa na uwepo wa Qatar Air. Lakini pia ukifika kule Istanbul Uturuki, utaona kabisa kwamba sasa hivi imekuwa ni kituo kikubwa cha kibiashara kati ya Asia na Ulaya kupitia ile shirika la ndege la Turkish. Haya yanafanikiwa tu kwa sababu wenzetu hawa wameweza kutoa ruzuku kwenye haya mashirika, kwa sababu yamechukuliwa kama ni miradi ya kimkakati ya nchi na hayajaachiwa kwenye wizara kama ambavyo tunafanya sisi. Utaona kwamba gharama kama za landing na navigation charges ziko chini au wamezitoa kabisa kwa mashirika haya, kiasi kwamba yanaruhusu sasa biashara kufanyika kwa wepesi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ATCL ni kweli wamenunua ndege 8, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hawana hata ndege moja ya kubeba mizigo. Sasa tunapozungumza Tanzania ya viwanda ambayo pia tuna mazao ambayo tunataka tuyapeleke kwenye masoko ya kimataifa, Bila kuwa na ndege za kubeba mizigo, jambo hili litakuwa ni gumu. Kwa mfano mdogo tu hapa tuna viwanda zaidi ya 14 katika kanda ya Ziwa ambavyo vinachakata minofu ya samaki. Lakini kwa masikitiko makubwa, viwanda vyote hivi vinasafirisha minofu kwenda uwanja wa Nairobi ama uwanja wa Entebbe, kiasi kwamba sisi hatuonekani kama tuna export hii samaki kutoka katika eneo letu. Lakini sababu kubwa ni kwamba hatuna viwanja, hatuna ndege za kubeba mizigo, lakini pia viwanja vyetu vya ndege gharama za kutoa ndege za mizigo ni kubwa sana kiasi kwamba ndege hazivutiki kuja kutoa katika viwanja vyetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona hata juzi hapa waheshimiwa wabunge wanalalamika kwamba maparachichi yanapelekwa Kenya, alafu Kenya ndio wanapeleka kwenda Uchina. Hili linaweza tu tukaliepuka kama tutakuwa tuna gharama rafiki kwenye viwanja vyetu, lakini pia tutakuwa na ndege zetu ambazo ni za mizigo. Ili sasa hata hivi viwanja tunavyoendelea kupanua huko Songwe, huko Mwanza na kadhalika viweze kutumika kama sehemu mojawapo ya kuchochea uchumi wa nchi yetu. Na ndiyo maana katika hatua ya awali nilizungumza kwamba bila kuifanya ATCL kuwa ni mkakati wa kitaifa, tukaiacha peke yake kwenye wizara hii moja, tutakuwa ile tija ambayo tunaikusudia haijafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala zima la kupanua bandari ya Tanga. Tumeona katika kitabu ukurasa wa 117 kuna upanuzi wa bandari ya Tanga. Hii ni bandari muhimu sana kimkakati, na ndio maana hata nadhani hata wakoloni wa Kijerumani walianza kujenga bandari Tanga kabla ya maeneo mengine, na hata reli ya Tanga nadhani ndio reli ya kwanza kujengwa. Kwa hiyo niombe sana serikali kwamba ni muhimu sana bandari hii iboreshwe kwa wakati, lakini pia itasaidia kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba hata wenzetu wa Zanzibar kuna baadhi ya bidhaa wanazipitishia Mombasa, lakini tukiboresha bandari ya Tanga kutakuwa na uwezo mkubwa kupitisha mizigo hata ya Zanzibar. Sambamba na hilo ni ukarabati wa reli ya Tanga kwenda Moshi, Arusha na kwenda Musoma. Hili nalo tumeona, tunamshukuru sana ndugu yetu Kadogosa, jitihada zimeanza, lakini jitihada hizi zisiishie kufufua reli hii ya zamani. Tunatamani na sisi pia tuone SGR ikiwa katika maeneo haya inachukua mkondo huu wa reli za kimataifa ili kuboresha sasa huduma za usafiri na kuunganisha usafiri wa reli lakini pia na usafiri huu wa majini, kwa sababu kuna mizigo mingi ambayo pia inaenda nchi jirani ikiwemo Uganda na Kenya. Ikiweza kupita katika bandari hii na kwenda kupitia reli kwenda mpaka Musoma, inaweza ikaweza pia ikasaidia hata sisi kama nchi pia kuwa na mkakati wa kuongeza kushindana katika soko pia la Sudani Kusini kwa kupitia bandari ya Tanga na reli hii ya kwenda Moshi, Arusha na Musoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho lakini sio kwa umuhimu ni swala zima la mawasiliano. Ndugu yangu Engineer Nditiye, tumezungumza mara kadhaa kwamba kuna maeneo katika jimbo la Mlalo bado mawasiliano ya simu hayapatikani. Kwa hiyo ninaomba sana wizara yako ihakikishe kwamba yale maeneo mahususi niliyokuandikia yanafikiwa na huduma hii. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante Mheshimiwa Ndassa, jiandae Shabiby, jiandae Mheshimiwa Salome.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii, lakini niseme tu kwamba